Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Esma Platnumz na Malaika ambaye ni mke wa Ricardo wa Momo. Moja ya siri nzito, moja ya ishu nzito, Mange Kimambi amekuja na kumvua nguo Esma Platnumz kwa kuweza kuanika siri yake hii. Kama unakumbuka, kuna kipindi fulani hivi niliwasogezea moja ya video Esma Platnumz akizungumza kwamba kuna rafiki yake mmoja, alikuwa ni rafiki yake mzuri tu, alikuwa ni mtu safi, lakini alivyofanya sajari tu kama kuna ushetani fulani ulimuingia, kwa sababu kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya kipindi cha nyuma alikuwa hayafanyi. Sasa tulijiuliza kwa nini Esma Platnumz amefunguka mambo haya? Kumbe nyuma yake kuna siri nzito sana, kuna kitu kizito sana ambacho kinawahusu wawili hawa, ugomvi wao kati ya Esma Platnumz na wifi yake ambaye ni Malaika mke wa Ricardo Momo. Mange Kimambi amekuja na kuanika ugomvi wao. Chanzo cha ugomvi huo ni nini? Chanzo cha maneno hayo ambayo Esma Platnumz aliyafunguka ni nini? Ameanza kwa kuposti moja ya video hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo, video ambayo ni ya Malaika, ni mrembo kweli kweli huyo, wifi yake na Esma Platnumz. Lakini akaanza kwa kuandika hivi: kiboko ya Esma, yani Esma akimuona huyu basi hata sajali anaiona ni ushetani mtupu, kisha akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa Esma Platnumz akimuona Malaika hata sajali anaona ni ushetani mtupu, kisha akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba ila Esma jamani, eti analilia kusagana na wifi yake. Wo? Chanzo ndo hicho. Esma Platnumz analilia kusagana na wifi yake. Imagine kwa App Store, ingia kwa App Store, iko huko na ushahidi upo. Malaika ana shida, alale na mme hapo hapo, wifi yake naye anataka utamu jamani. Kumnyima tu kihalage basi imekuwa uadui na wifi yake. Yani Malaika kukataa tu kumpa kihalage basi imekuwa uadui mkubwa sana na wifi yake Esma Platnumz. Nyie Malaika nimekuposti basi niletee hata video ya kibamia cha Momo apu ichangamke jamani. Malaika amepostiwa na dada wa taifa, amekuja kuanika siri hii ambayo Malaika hawezi kuianika kwa sababu yupo kwenye familia. Mange Kimambi anaomba basi ampostie, amtumie video ya kibamia cha mume wake Ricardo Momo. Mange kwa kweli ni mchokozi sana. Siri ndio hiyo kwamba Esma Platnumz chanzo cha kuzungumza maneno yote yale ni anataka utamu kutoka kwa Malaika ambaye ni wifi yake, jambo ambalo limewashangaza watu wengi baada tu ya Mange wa Kimambi kuweza kutusanua siri hiyo. Maoni ya wadau mbalimbali wameweza kuyaandika kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi baada tu ya kutusanua ishu hii. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila wanawake sisi tuna kazi kweli kweli. Chanzo kunyimwa utamu tunamnunia wifi yako, lakini sidhani kama Momo anakibamia yule, anaonekana ana dude jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimecheka hapa kwenye kibamia cha Momo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huto tu miguu tunabeba mzigo mzito sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kwani hayo matako yanapendeaga nini jamani? Mbona mimi yananigasi tu mwenzenu, nje niwakatie au tubadilishane, mnipe hivyo vitako vyenu kisha mimi niwape woo langu. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wake zetu tukiwachiti msitulaumu mtu, huku nje kuna mapepo ya nguvu sana. Lakini Lulu kafungua duka jipya, sio stori dada, hujampongeza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ambao bado hatujalala naomba tukutane hapa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila huyo dada alikuwaga ametulia, nyie acheni tu, ipo siku yataporomoka, semeni inshallah.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui mmeona nilichokiona mimi, lakini haya jamani, mtu na wifi yake jamani. Mtu na wifi yake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Ricardo hatimaye umefikiwa. Mange ni kama petroli, ukijua kuitumia vizuri itakufaa, ukizingua utawaka, utatamani pawe na bahari karibu. Naambiwa Mange Kimambi ni kama petroli, ukizingua, ukijua kuitumia utaitumia, ukizingua itakuzingua, utatamani kuwe na bahari karibu jamani. Mrembo Malaika, chanzo cha ugomvi na wifi yake ndo hicho ambacho Mange Kimambi ameamua kutusanua. Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, wewe unazungumziaje chanzo cha ugomvi hicho? Kinafaa au la hasha?